Marore atumia acio mwatũhe ũcũrũ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũrore wega mũno. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, nimesikia umesema ati wakati tulisema one term, hiyo watu ya Kasongo walisema ati wanataka one more term. Kama kabisa wanataka one more term, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tukikuchagua kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya 2027, utapatia President William Ruto one more term. Lakini hiyo term yake ya pili atamalizia jela. Umweke jela kwa sababu yeye ni mwizi, ni muuaji na ni takataka. Murang'a oye! Kama anataka term ya pili tutampatia, lakini atamalizia jela. Na mimi sitaki niseme maneno mingi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona wale watu ambao wao na shule ni hawaelewani. Mmoja anaitwa Oscar Sudi. Ati amekasirika sana kwa sababu ulitaja maneno ya 207. Ile kitu tunataka tuwakumbushe. Mambo ya 207 ni sawa sawa. Wakati Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walishikana, walituambia tuwasamehe, na ni sawa, tuliwasamehea. Kitu hatuwezi fanya ni kusahau, kwa sababu hapo ndani hatuwezi sahau. Hapo ndani ya kanisa hapana miti, hapana makaa, hapana kitu kingine ilichomwa, ni watoto wetu ambao walichomwa hapo ndani, na hakuna siku moja tutawahi sahau. Na mtu mwenye anapanga kuiba kura, anaweza iba kura ya mtu mwingine, anaweza iba kura ya Raila Odinga, anaweza iba kura, lakini Rigathi Gachagua hawezi iba. Hii mtoto ya Mau Mau atakimbiza nyinyi kama baiskeli ya kuibiwa. Na nyinyi mnaona hapa iko jeshi ya watu ambao kura haiwezi ibiwa. So watu wa Kenya wamesema mambo ya William Ruto wamemaliza, wametosheka, apange mambo yake, akijiendeanga, ashughulike na shughuli nyingine. Mwisho kabisa, Mheshimiwa John Nyutu, na hii watu ambao wanazunguka hapa wakikuja hapa kusema ati wanataka kuleta ati empowerment, na mtu anasimama hapa anasema sisi hatufanyi siasa, sisi tunafanya empowerment. Ni mokete kuina mugithi. Ile to siasa marahura. Wakikuja kuleta kitu ya kwanza, mimi kama senator nawapatia ruhusa mkuje mchukue. Lakini sasa expectation yenu irudi chini. Ile watu sasa bei wameharibu sana. Iko watu wengine hapa kati yetu waliharibu bei sana, mambo wanapatiwa 500. Lakini wakikuja watupatie pesa tutakula, kwa sababu ni malipo ambayo tulichagua William Ruto 2022, hapana siku nyingine. Hiyo ni malipo yetu ya kutuchagua 2022. Wakati akishamaliza sisi tunaingia chama yetu na tunachagua Rigathi Gachagua na tunajiendea nyumbani. Asanteni sana watu wa Murang'a, Ngai witũ amũrathime mũno. Asante sana.
Wapi makofi ya Meru? Sasa kabla niite Riggy G, mimi ningetaka niambie William Ruto jambo moja ama mawili. Mwanzo, wewe ulisema kwamba Riggy G hawezi kupata chama, hawezi kuunda chama. Sasa hivi ashaunda chama, na tunataka tukutangazia wewe na vibaraka wako kwamba sisi tutajiunga na chama cha Riggy G wakati ukifika, ili kwamba tukupeleke nyumbani, kwa sababu ni lazima Riggy G awe pale ndani na wewe uwe nje. Pili, kuhusiana na hayo, tunajua umepanga na umeambia watu kutoka huku kwetu, huku Mount Kenya, kwamba waandikishe vyama ili wakuje nao pia wasimame kama marais, ili kwamba ugawanye kura zetu. Sisi tunataka tukwambie kwamba tunajua una hiyo mipango, na kila utakayetuma tutakuja kwa wananchi na tuwaambie kwamba huyu ni kibaraka cha William Ruto na ametumwa kuja kutugawanya. Nimagwetekera tugayanio inyuothe nĩmũgathiĩ thutha wa Riggy G. Na ninataka niseme kwamba viongozi wote wa humu mlimani lazima sote tuwe nyuma ya Rigathi Gachagua. Na kama kuna wale ambao wanataka kiti cha urais hapo baadaye, kwanza waje nyuma ya Rigathi Gachagua, ili kwamba Rigathi Gachagua akimalizana na siasa atawaachia. Jambo la pili, kuhusu hawa wabunge wanaounga William Ruto mkono ambao wanatuletea vyakula huku, sisi tunajua hufanyi this empowerment, you are not doing it anywhere else. Unaileta huku kwetu kupatia vijana wetu 500 500, na tunajua kwamba kule kwenu vijana huko unawapatia kazi. Mokwenda tuneagwo magana matano matano kana na kitu metherwo wira. Mokwenda kwa na kitu metherwo wira kana tuneagwo magana matano matano. Kule kwao vijana wao wanatafutiwa kazi, wengine hata wanapelekwa kule Marekani na kule katika nani kule Ulaya. Halafu wetu unawapatia 500 500. Sisi tumekuchanuka, tunakuonea 18.
Hutatutumia tena, na tunajua andũ aitũ mũndũ angĩiya ng'ombe yaku athiĩ akama iria ndoo akũrehere gĩkombe kĩmwe ng'ombe yaku ĩrĩa ũtuĩrĩire no mũhũre rũhĩ. Mbeca icio andũ acio mararehe 500 500 cioka mũrĩe, no mũmenye marakũrehera 500 no ng'ombe yaku nĩ njie na ĩrakamwo ndoo njiyũru ũkareherwo iria gakombe. Kũu nĩ kũnyararwo kana ti kũnyararwo? Tunataka tuwaambie kwamba sisi ni watu werevu na watu wetu ni werevu, na sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na mlikuwa mnasema kwamba yeye ni mkabila. Tumeona chama alichounda, ameweka watu kutoka katika kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo sasa hamna la kusema. Niĩ kwenda gũkinyia hau na ndĩmwĩre andũ aitũ niĩ ona korwo Rigathi wa Gachagua gathiĩ irima tũkaingĩra irima nake ndikamũtiga. Nĩ mũkwenda njĩke ũguo? Nĩ mũkwenda nyenderie guoya nĩ mũndũ? Atĩ twenderio guoya nĩ Kasongo? Ka mũico atumia mwekuo? Mwekuo? Mũthuri angĩhikia atumia 10 agĩteage rĩ, twĩ hamwe? Nĩ atumia mena thĩna kana nĩ mũthuri? Nĩ atumia mena thĩna kana nĩ mũthuri? Mũndũ ũyũ wĩtagwo William Ruto rĩ, arehirwo gũkũ nĩ Rigathi wa Gachagua ũikarĩte haha, nĩ ma kana ti ma? Akĩrehwo nĩ mwanake witũ wĩtagwo Ndindi Nyoro, nĩguo kana tiguo? Akĩrehwo nĩ mũthuri wĩtagwo Moses Kuria wa kũrĩa Kiambu, nĩguo kana tiguo? Kũrĩa Embu agĩtwarwo nĩ mũndũ wĩtagwo Justin Muturi, nĩguo kana tiguo? Meru agĩtwarwo nĩ Linturi, nĩguo kana tiguo? Othe acio nĩ abutĩte. Nĩ mũthuri wĩna thĩna kana nĩ atumia? Nĩ mũthuri wĩna thĩna kana nĩ atumia? Mũthuri ũcio nũ? Etagwo atĩa? Kamũtange kĩmuge mbu. Mũtiuge mbu rĩngĩ. Ugai Kasongo ainũke. Mwĩrei arotũma. Arotũma. Thank you mũno. Wacha sasa nichukue fursa hii niweze kumuita naibu wa rais wa pili Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ithuothe nĩtũrũgame na igũrũ tũkenere twarĩo nĩ mũtongoria witũ. Karibu sana Your Excellency.
Kuja tuchangie kiasi tukija kusalimia watu wetu wa hapa Keruri. Haya maneno yote ingewezekana bila kama kungekuwa na mipango ya maana. Hii pesa yote inachukuliwa kuhonga watu, ingesomesha hao watoto direct kutoka kwa serikali kuliko kusumbuana na hao ma MCA kwenda kufanya maharambee. Lakini mambo hayo yote tutarekebisha hivi karibuni. Tunaona pesa ya serikali inasanywa, ma MPs wanapewa, magavana wanapewa, Wanapatiwa ile mtu na yetu anaitwa Yesa. Si mnamjua Yesa? Aletee nyinyi watu wachache. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Hakuna haja kuchukua pesa ya serikali ukose kusomesha watoto. Maprincipal wametuongelesha, hawajapewa capitation, wameshindwa kulipa suppliers. Mashule yote iko na shida kwa sababu pesa ya serikali inachukuliwa kupitia kwa National Intelligence Service, inapatiwa rais, anapatia wabunge kuja kuconfuse watu wetu. Lakini hakuna shida,